Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usiwe unapitwa na taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Well guys, katika video ya siku ya leo, hii ni video ambayo watu wengi wana changamoto. Yes, nikisema changamoto ni kwamba ni kitu ambacho kinawasumbua, kwamba unafanya mazoezi vizuri tena kila siku na sio chini ya dakika 30, lakini bado haupati matokeo mazuri pale unapojaribu na kujitahidi kupunguza uzito au kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini. Well, sababu kubwa huwa inakuja upande wa chakula. Mwishoni mwa video hii nitaelekeza namna gani ya kupangilia kiasi. Hapa nakutajia kwanza vyakula ambavyo tutavitumia, okay? Kwa hakikisha unaangalia video hii kwanza mwanzo hadi mwisho, na like video hii kama unahitaji zaidi video za vyakula, kwa sababu hivyo ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi video hizo guys, okay? Well, wengi of course huwa mnanitumia message kwamba mimi nafanya mazoezi kila siku tena sio chini ya dakika 30, lakini kwa nini bado sipungui uzito? Nikiuliza upande wa chakula mnaniambia kwamba najitahidi kuzingatia vyakula ndio na nini, lakini nikiuliza kwa undani zaidi kwamba ni vyakula gani mnakula, huwa mnanitajia vyakula ni vizuri kiafya, lakini havipo katika mpangilio mzuri. Kwa hiyo unaweza ukawa unakula lakini usipokula katika mpangilio mzuri, usipobalance makundi yote ya vyakula, bado itakuwa ngumu kwako kupata matokeo mazuri ambayo kila mtu anahitaji. Well, hii ni mada pana, tena ni mada kubwa haswa, lakini nitajitahidi nielezee kwa ufupi na kwa kueleweka ili ukimaliza kuangalia video hii basi uwe na uwezo wa kujipangilia chakula chako mwenyewe. Lakini pamoja na hivyo, kama bado itakuia vigumu, itahitajika sasa ujiunge na programu zetu ili tuwe chini ya uangalizi wetu, tukaandalie mpangilio kulingana na uzito wako, urefu wako, aina ya mwili, na sababu zingine ambazo huwa tunazizingatia katika kuandaa ratiba hizi za vyakula. Hiyo itakuwa ni ndani ya program. Kwa hiyo kama utaona baada ya video hii bado tu unashindwa kujipangilia, itabidi ujiunge na hizi program. Utanitafuta kupitia namba zangu za WhatsApp na nitakuelekeza namna gani unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao wapo kwenye program zetu. Well, bila kupoteza muda, makundi ya vyakula makuu ambayo tunayatambua katika sio kupunguza tu uzito kiafya, makuu matatu ni wanga, protini na mafuta. Yes, haya ni makundi makuu matatu, vyakula vyote tutaviweka hapa. Makundi haya yote yanahitajika na yana mchango mkubwa sana katika kutengeneza muonekano wako. Yaani wewe jinsi ulivyo, mwili wako jinsi ulivyojipangilia ni kulingana na jinsi unavyokula pia. Yaani chakula chako ndio kinakujenga na kukutengeneza jinsi ulivyo. Kwa hiyo ukifanikiwa kucheza na makundi haya matatu ya vyakula, ukajua kipi ni kipi uweke katika kiasi kipi, utaweza kupata muonekano mzuri. Kundi kubwa la kwanza, protini. Protini, hivi ni vyakula ambavyo vinasaidia katika kujenga mwili. Na ndio maana ukisikia mtu ananyanyua uzito gym, mtu anatengeneza shepu, mtu anafanya nini, anasisitizwa kula vyakula vya protini. Kwa sababu gani? Hivi vyakula vinajenga misuli. Misuli ikikua, ikitanuka, inakupa mwili wenye shepu fulani hivi. So, unapohitaji kupunguza uzito pia unahitaji kula vyakula hivi vya protini ili unapopungua basi mwili wako ukae vizuri, ukae katika muonekano mzuri. Vyakula vya protini sio kwa ajili tu ya kukujengea mwili wako ukae katika muonekano mzuri, sio kwa ajili tu ya kukujengea misuli yako ikae vizuri, bali protini unapokula wakati wa kupunguza uzito itakuzuia wewe kuto kuhisi njaa kwa muda mrefu. Kitendo cha kuto kuhisi njaa kwa muda mrefu kitakusaidia katika kukuepusha wewe kula mara kwa mara. Kama utakula mara kwa mara, ina maana utakuwa umefanikiwa kuepuka kula nishati lishe za ziada ambazo sio za lazima. Na kama hutakula hizo nishati lishe ambazo sio za lazima, itakuwa rahisi kwako kupata matokeo mazuri ya kupunguza uzito au kupunguza tumbo. Mfano wa vyakula vya protini, kuna vyakula vingi na nimeelezea katika video nyingi, lakini hapa nitakutajia tu baadhi. Tuna mayai. Mayai, katika yai moja unaweza kukuta protini sio chini ya gramu 6, 6.5 hadi yai lingine la 7 grams za protini, na calories katika yai moja ni 78 tu. So unaweza kuona jinsi gani litakusaidia na ni vizuri ukachemsha yai. Lakini pia tuna samaki. Samaki ninayempendelea mimi zaidi ni samaki aina ya tilapia, kwa sababu sio tu ana calories kidogo, lakini pia anapatikana kwa urahisi na pia protein grams zake ni nyingi bila kukuongezea calories zingine ambazo hatuzihitaji. Katika gramu 100 za samaki aina ya tilapia utakuta kuna gramu 26 za protein, of which ni nzuri. Kuna Nyama ya kuku, katika gramu 100 za nyama ya kuku unakuta protini ni zaidi ya gramu 30. So ni kitu ambacho unatakiwa uinclude. Kuna dagaa pia, kama huwezi ukapata samaki unakula nini? Unakula dagaa, wana protini nyingi. Na nyama nyekundu limit kiasi. Sawa. Nyama ya kuku ni nzuri, ndio hiyo nimetaja kidali kwa sababu kidali sehemu yake kubwa, I mean ndio kina protini nyingi zaidi kuliko sehemu zingine, lakini nyama ya kuku kwa ujumla usisahau wala usiitelekeze, ni nzuri. Nyama nyekundu limit kiasi kwa sababu zingine za kiafya, kwamba nyama nyekundu ukizidisha zaidi ya nusu kilogramu kwa wiki I think inakuwa sio nzuri. Na katika gramu 100 za nyama utakuta gramu 25 za protini na protini zingine nyingi. Unaweza ukatumia maharage. Maharage yanatofautiana. Kuna maharage ambayo yana protini nyingi kuzidi maharage mengine, mfano maharage ya soya. So utaangalia kwako upatikanaji wa vyakula vipi katika kundi husika na utachagua mwenyewe. Well, kundi lingine ni kundi la wanga. Hapa sasa kuna changamoto. Wengi wanakutana na maelekezo au maelezo au elimu mbalimbali haswa kupitia mtandaoni kwamba vyakula vya wanga ni vibaya. Yaani ukishasema tu vyakula vya wanga ni vibaya, hapo unakosea kwa sababu ni umejumuisha wanga zote na wakati wanga hazifanani. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii tayari utakuwa unatambua kwamba wanga tumezielezea katika namna tofauti tofauti. Kuna wanga ambayo ni mbaya kabisa, of course hutakiwi kuitumia, lakini kuna wanga ambayo ni nzuri. Tunahitaji hili kundi la chakula kwa ajili ya kuupatia mwili nguvu. Yes, sio kwamba ndo usile kabisa, unachagua wanga nzuri na hapo kwenye wanga utalimiti tu kiasi. Mfano utachagua wanga kutoka katika viazi vitamu au viazi vyote pia vina wanga nzuri. Utachagua wanga kutoka katika nafaka ambazo hazijakobolewa. Mfano kama ni ngano ambayo haijakobolewa, utapata mkate wa brown, utapata chapati za brown, utapata mandazi ya brown, utapata tambi za brown kwa sababu ngano yake haijakobolewa. Kuna mchele, lakini mchele wa brown, mchele ambao umekobolewa kwa kutolewa tu ile pumba ya juu. Kuna kalea ambacho kanaupa mchele nini rangi ya brown, huwa kanabaki ndio kanautengeneza ule mchele unakuwa wa brown. Tofauti na ule mchele mweupe kabisa. Ule mchele mweupe ina maana umetolewa germ na bran na kila kitu kiasi cha kwamba unakuwa so mzuri sana au so rafiki sana pale unapohitaji kupunguza uzito. Ndio maana tunachagua mchele wa brown. Lakini kama utakosa mchele huo, angalia wanga ambayo ni rafiki na rahisi kupatikana kwako, okay? Lakini pia tuna wanga kutoka ndizi, ndizi ya kuchemsha, ndizi ya kuchoma, ndizi tunda, wanga yake pia sio mbaya, lakini cha msingi ni kuzingatia kiasi. Wanga nyingine nzuri, tuna oats. Oats kwa Kiswahili wanaziita shairi. Kwa Tanzania, Arusha nadhani ni mkoa ambao ni maarufu kwa uzalishaji wa hizi oats, na kiukweli nakiri kwamba hazipatikani kwa urahisi. Mara nyingi utazikuta zipo supermarket. Kwa hiyo kama yupo sehemu ambapo kuna oats, please wasiliana na mimi kwa sababu hata mimi nazihitaji. Ya, kwa sababu upatikanaji wake mpaka niende supermarket. Lakini kama wewe ni mzalishaji wa hizi oats, wasiliana na mimi, nitaweza kuchukua kiasi kizuri kwa sababu ninazihitaji na ni nzuri. Sio kwa mtu anayepunguza tu uzito, ni nzuri kwa mtu yoyote ambaye anaijali na kuitunza afya yake. Well, wanga nyingine nzuri ambayo naweza nikakushauri ni wanga kutoka katika mboga mboga. Yeah, nimekutajia makundi matatu, ina maana vitamins na madini vyote tutaweka kwenye haya makundi yetu matatu. Kwa hiyo chagua mboga za majani, cabbage, spinach, mchicha, tembele, mboga zote za majani, za kijani na ambazo sio za kijani. Yeah. Hakikisha unazijumuisha katika vyakula vyako na ni wanga nzuri mno. Pia wanga kutoka katika matunda, mfano tikiti, pears, chungwa. Haya matunda yana wanga, lakini wanga nzuri. Almost matunda mengi ni yana wanga na ni wanga nzuri. So usiogope sukari ya matunda or whatever. No, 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 ile ni sukari nzuri actually. Ni kubalance tu, nitakuelekeza jinsi ya kubalance. Kaa hapo hapo kwa kutulia, okay? Well, kundi lingine, hivyo ni baadhi. Don't forget ni baadhi, sio vyote. Ili ujue vyote, hakikisha unaangalia video hii, vyakula vya wanga, video hii, vyakula vya protini. Well, vyakula vya mafuta. Hapa pia kasheshe. Ukisikia tu nataka kutoa kitambi, unaambiwa acha wanga, acha mafuta. Kuna vyakula vina mafuta mazuri na mwili wako unahitaji wa mafuta. Mfano mbegu zote. Mfano mbegu za maboga, mbegu za alizeti, mbegu za korosho, Karanga, almonds na mbegu zingine, chia seeds na mbegu zingine zote ambazo unazifahamu. Lakini tofauti ni kwamba mbegu hizi hakikisha unazitumia zikiwa either vimechemshwa au zikiwa mbichi, kwa sababu hivyo ndivyo utakavyopata mafuta yake mazuri. Zilizokaangwa, yale mafuta mara nyingi huwa yanabadilika, yanakosa mafuta mazuri tena. So naweza nikakushauri tumia kama ni karanga, tumia karanga mbichi, kama ni korosho, tumia korosho mbichi, ili upate vile virutubisho vyote ambavyo tunavihitaji. Mafuta haya yaliyopo kwenye hizi mbegu mbegu, mafuta mazuri ya omega 3 fatty acid ambayo pia yatakusaidia wewe katika safari yako ya kupunguza uzito. Ila sasa hili ni kundi ambalo lina calories nyingi sana, kiasi kwamba ukizidisha kidogo tu itakuwa vigumu kupunguza uzito. Nitakuelekeza jinsi ya kuchukua kiasi chake. Lakini pia kuna parachichi. Parachichi ni tunda pekee ambalo lina mafuta mazuri. Ni tunda ambalo lina mafuta mengi kuliko matunda yote. Mafuta ya omega 3 fatty acid ni mafuta ambayo mwili wako unayahitaji na yanahitajika katika kupunguza uzito pia. Na parachichi au vyakula vya mafuta vinakusaidia wewe kuto kuhisi njaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama hautahisi njaa ndani ya muda mrefu, ina maana hii ni mwanzo mzuri wa kutokula kula mara kwa mara, kutokula kula ovyo. Na kama utakula ovyo ovyo, that means utakuwa na uwezo wa kupunguza kitambi, utakuwa na uwezo wa kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini. Vyakula vingine ambavyo vina mafuta mazuri, mfano mafuta ya alizeti, mafuta ya olive, yale ambayo tunayapikia, yale ni mafuta mazuri katika mapishi. Chagua mafuta yako ya olive au mafuta yako ya alizeti ili uweze kufanya nini? Kuepuka kuingiza cholesterol mwilini au na vitu vingine ambavyo hatuvihitaji kutoka katika mafuta mabaya au trans fat. Okay? Yes, sasa baada ya kujua makundi haya matatu ambayo tunahitaji katika mwili, utaanza vipi kupangilia vyakula vyako? Kwa muda wa asubuhi breakfast, hakikisha kuna protini ya kutosha, hakikisha kuna wanga na hakikisha kuna mafuta. Huu ni mlo wako wa kwanza ambapo ukila vizuri ukashiba, siku nzima hautapata hamu ya kula mara kwa mara. Mfano, unaweza ukachukua kiazi chako kitamu, kipande cha gramu 100 au 150, ukachukua yai lako moja tena ukalichemsha, na pia ukachukua kipande cha parachichi, let's say robo, na ukanywa kwa nani chai ya, na pendelea zaidi tangawizi na mdalasini, changanya tangawizi na mdalasini, au chukua green tea. Kama hauna green tea, tumia tangawizi na mdalasini. Hivi ni vitu ambavyo vinachochea wewe kuendelea kupunguza uzito au mafuta mabaya yaliyokithiri, kwa sababu vina boost metabolism yako. Okay? Kama hautakula hivyo, basi chukua mkate wa brown slice 2 ambao ni kundi la wanga, chukua yai moja ambao ni kundi la protini, chukua parachichi robo ambalo ni kundi la mafuta, na chai yako ya kijani. Chai yako tumia asali, asali ambayo ni kundi la wanga, lakini ni wanga nzuri yenye vitamins, enzymes na madini mbalimbali. So ni kitu kizuri ambacho unatakiwa ukitumia unapokuwa unahitaji kutengeneza muonekano wako. Au hapo hapo kwenye breakfast unaweza ukachukua kipande cha boga, ukachukua korosho zako tatu, ukachukua na let's say turkey bacon hii kama unapata, kama upati basi utatumia yai kama source ya protein, au na what chai yako ya kijani au tangawizi na mdalasini. Yes, huo ni mfano wa breakfast, okay? Ukitoka hapo kuna lunch. Lunch yako chukua supu ya samaki. Actually napenda sana supu ya samaki na nishasema several times. Lakini unaweza kutumia supu ya maharage, unaweza kutumia supu ya kuku, unaweza kutumia supu ya nyama, unaweza kutumia supu yoyote ile, na ukatumia katika supu yako ukaongeza kiazi mbatata au ukaongeza let's say biringanya. Biringanya ni mboga mboga lakini ina protini nyingi nzuri tu. Na ongeza mboga za majani nyingi, mfano cabbage, spinach au whatever, whatever nini ni, oh, I mean like guys, niambie mboga gani ya majani? Mchicha na zingine zote ambazo unazifahamu, okay? Huo unaweza ukatambulika kama mlo samaki protini au nyama protini au kuku huyo protini. Hata kuku ni nyama actually, but yeah, samaki, kuku, nyama au maharage. Yeah. Ukitumia maharage basi tengeneza tu supu ya maharage yenyewe, katia karoti, katia hoho. Nitatengeneza video jinsi ya kuandaa hii supu.
Kwa sababu kuna namna ya kuviandaa hivi vyakula viwe na ladha nzuri hata kama upo katika diet. Diet actually, neno diet sipendi kulitumia, lakini ni neno ambalo mmelizoea na mnalielewa kwa urahisi. So yeah, ukitumia maharage, tumia maharage kama yenyewe, yatengeneze supu na uweke mboga za majani nyingi, basi inatosheleza kama mlo. Yes, sio lazima pawepo na kitu kingine. Au ukitaka kula ugali, tumia ugali wa dona kidogo, tengeneza dagaa wako vizuri. Dagaa wako unaweza ukawachanganya na biringanya, ukachanganya na bamia. Ni mboga nzuri kuweka na mboga za majani nyingi. Kwa ugali wako saizi ya ngumi ya mkono wako. Kama ngumi ya mkono wako ni ndogo kama ya kwangu, no way, utakula hivyo hivyo. Ukatengeneza hivyo ikawa lunch yako. Kabla ya chakula cha usiku, endapo utahisi njaa, endapo utafanya nini? Utahisi njaa, utatumia snack. Tumia tunda lolote, kipande cha tikiti, kipande cha papai, au unaweza ukatumia tango. Tango lina calories kidogo zaidi, napendelea na nashauri watu watumie apple, chungwa au snack yoyote ile ambayo unaweza ukaitumia. Kama hautatumia tunda, basi tumia mbegu. Mbegu zina calories nyingi, kwa hiyo kama utatumia uwe makini. Korosho 5 6, ya karanga gram 10 kidogo, yani usitumie nyingi, una balance kidogo kidogo, sawa? Na hapo baada ya hapo unasubiri dina. Sasa kama umekula vizuri asubuhi na mchana, dina utakuwa hauhisi sana njaa. Ambacho utakifanya, unaweza ukakatakata kachumbari ya nyanya, tango, carrot, kitunguu, ukaweka na parachichi robo, ukachanganya, au ukakatakata nyanya, kitunguu, karoti, tango, ukaweka na dengu, ukatengeneza saladi ya dengu namna hiyo. Au unaweza ukachukua matunda mchanganyiko, unaweza ukachanganya matunda ukala usiku, ukatengeneza saladi ya matunda. Lakini kwa upande wa usiku, mfano ndizi mbivu, usipendelee sana kuzitumia usiku kwa sababu of course zina calories nyingi. Calories 105 kwenye ndizi moja sio haba, sio kidogo. Kwa hiyo kama utatumia ndizi, ni bora ukaitumia asubuhi kwenye mlo wako wa breakfast, okay? Kwa hiyo ni hivyo tu, rahisi sana. Unaweza ukajipangilia chakula chako kuanzia leo na ukaanza kuona matokeo mazuri katika kupunguza tumbo lako, na utakuwa